Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu tena, tuko na Mnenge. Ishu ni Kagoma bana. Kagoma bado ngoma ngumu. Yanga wamemng'ang'ania, Simba wanacheka, wachambuzi wanachambua, na kikubwa imeonekana pia mkanganyiko kwenye vitu vingi, kwenye nyaraka zenyewe ambazo Yanga wamezitoa na watu wanaendelea kuzichambua, na ndo hasara ya kutoa nyaraka za kimkataba baina ya taasisi na mtu binafsi hadharani, unawapa watu kuchambua zaidi. Jicho lako limeona nini sakata hili? Kagoma ni kweli Yanga bado ni Kagoma tu au kuna ishu nyingine? Karibu.
Nashukuru. Ukisikiliza na ukiangalia sakata vizuri, ukiangalia upande wa Yanga kupitia wa msemaji wao na mwanasheria wao Bwana Patrick Simon, unaona jana walikuja na mkataba ambao ni wa baina ya Yanga na Yusuf Kagoma. Kwanza ukisikiliza upande wa Singida Fountain Gate ambao ndio walikuwa ni wamiliki wa huyu mchezaji, unaona na kile kupitia uongozi wao. Unajua unapozungumza Isambuzi ni sehemu ya uongozi. Unaona alichokuwa nakizungumza yeye, anasema walikuwa na makubaliano na Yanga. Unajua Yusuf Kagoma kwa watu wengi wasichokijua, mpaka wakati ule wa unajua kumaliza ligi na Singida Fountain Gate alikuwa na kama vile ana msuguano na alikuwa ndani ya mkataba, lakini alikuwa na msuguano kidogo na uongozi, kwa hiyo akawa yuko nje ya timu. Mpaka nakumbuka kuna kipindi akawa ameenda nyumbani kwao kule Kigoma. Kwa hiyo hakuwa mpaka ile mambo haya yanafanyika, hakuwa sehemu ya timu, yani alikuwa kama vile yuko nje ya timu kidogo. Sasa Yanga wakaja wakaonyesha interest za kumtaka Yusufu Ali Kagoma, na baada ya makubaliano wakawa wamekubaliana kwamba bwana Kagoma thamani yake ni shilingi milioni 30, na wakakubaliana inawezekana ikawa ni kwa kulipwa kwa awamu kama ni moja au mbili, lakini walikubaliana kuanzia mwezi wa 4 mwishoni mpaka mwezi wa 6 wao imemaliziwa kiasi cha fedha ambacho kitawezesha wao kuwa wamemuuza Yusuf Kagoma. Kwa hiyo wakakubaliana hivyo. Kwa hiyo Singida Fountain Gate wakasubiria ile dili inaonekana hivyo mpaka kufikia mwezi wa 6 ukaisha, mpaka umekuja mwezi wa 7 tarehe 6 wakawaambia Yanga, kwa kuwa tulikuwa tuna makubaliano, inaonekana Yanga kuna hela ambayo waliingiza milioni 30 na wakati
Waliingiza imeelekezwa kwa nani?
Wakati ligi inaelekea mwishoni kufikia mwezi wa 4 sio ngapi humo, Yanga walikuwa na mchezaji ambao walimchukua kwa mkopo kutoka Singida Fountain Gate, Nickson Kibabage, ambaye walimchukua katikati ya dirisha la mwaka, ya ligi ya mwaka juzi. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana wote alitumikia Yanga akiwa kwa mkopo. Sasa kufikia kwenye mwezi wa 4 humo, Yanga akaonyesha interest za kumtaka kwa maana ya kumtaka moja kwa moja. Kwa hiyo wakati kukawa kuna dili ya watu wawili ya Yusuf Kagoma na Nickson Kibabage. Sasa Kibabage na Kagoma wote thamani yao ikawa moja, kwa maana kama mnamtaka Kibabage thamani yake milioni 30 na Kagoma vile vile thamani yake milioni 30. Sasa wakawa wameingiziwa fedha ya awali, inaonekana wao yote walikubaliana kwamba walipwe, inawezekana kwa awamu pia vile vile, inawezekana ikawa 15, labda waliingiza 30 kwa maana 15 huyu 15 huyu, baadaye watakuja kuingiza kufikia mwezi wa 6 15 huyu 15 huyu, kukamilisha hiyo 60 ambayo itakuwa imejumlisha wachezaji wote wawili. Sasa ikafika kipindi ambacho mpaka inaonekana wakawa wamekubaliana hicho kuhusu Yusuf Kagoma, kwa maana mwezi wa 6 wakawa hawajatimiza hiyo taratibu. Kufikia tarehe 6 ya mwezi wa 7 Singida wakawakumbusha. Kwa hiyo tarehe 7 kwa mujibu wao ndio wakaongezewa milioni 30 ambazo sasa ndo zile za kwanza wao walizungumzia kwamba hizi zimekwenda kwa Nickson Kibabage, mchezaji ambaye tayari mnaye na mnamtumikia, na tukawa tayari tumeshakubaliana na mchezaji ambaye ameonyesha interest za kuendelea kusalia Yanga huko huko. Sasa baada ya pale inaonekana Singida wakawaambia Yanga, Fountain Gate wakawaambia Yanga kwamba bwana, sisi kwa kuwa tulipeana muda mwezi wa 4 mpaka wa 6 mwe mmekamilisha hili dili, inaonekana hamkamilisha. Tumekuja upande mwingine ambao ni upande wa Simba, tumepeana kile kitu kwa tunakihitaji sisi, Simba kwa wametimiza kile walichokuwa wamekihitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku na hata mchezaji pia Simba wakubaliana, akawa amesaini. Kwa hata release letter Singida kwa wamewapa Simba, kwa maana huo ni mchezaji wenu rasmi. Kwa hiyo baada ya upande wa Yanga kuwa hawajatimiza. Unajua kuna swala moja, kuna kusajili, kuna kusaini na kusajili. Unajua kusajili kwa mfano let's say kwa kusaini, tunaweza tukasaini mkataba tunaweza tukasaini mkataba.
Makubaliano,
Unajua wakati ligi inaendelea tunaweza tukasaini mkataba. Leo hii unaona kwa mfano Azam wameongeza mkataba na Nassul Saduni wakati ligi inaendelea. Ina maana sio dirisha la usajili. Mnaweza mkasaini mkataba wakati wowote. Lakini kwenye kusajili kwa maana kuingia kwenye mfumo rasmi huwa kuna muda wake maalum. Kwa Yusuf Kagoma, na kwa sasa hivi ndo maana nanili FIFA amekuja kuleta hii transfer match system, kwa maana hauwezi jina moja likaingia mara mbili unless labda huyo mchezaji abadilishe jina, kwa maana kwamba badala ya Yusuf Ali Kagoma kaingiza Yusuf Juma Kagoma, inaweza ikaingia, lakini kama jina lile lile haliwezi kuingia mara mbili.
Likaapia mara mbili.
Kwa hiyo kwenye kusajili haiwezi kaingia, na ndio maana imeingia upande wa Simba. Kwa hiyo it's obvious, unaonekana kabisa kwamba bwana upande wa Simba ndio uliokuwa umetimiza kila kitu na kile mchezaji alichokuwa amekitaka. Kwa sasa hivi kwa hichi kinachoendelea nje, unaona kabisa Fountain Gate Singida wakazungumza baada ya kuwa tumeshindwana au hamkutimiza matakwa ya kile tulichokuwa tumekubaliana kwa wakati ule, ndio maana fedha za Nickson Kibabage kwa kuwa na yeye thamani yake ni ile na Yusuf Kagoma tukaingiza kwenye kwa maana milioni 30. Hii hela nyingine ambayo imekuja milioni 30 ambayo Yanga waliingiza tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kukawa kuna dili la Azizi Andabwile, na ndio ukiona jana watu wa Yanga pia hawajazungumzia aneli swala la Andabwile wala Nickson Kibabage.
Hawajalizungumza na Andabwile.
Kwa hiyo watu wa Singida wanawaambia kama mna uhakika na hichi mnachokisema, leteni mikataba au na ushahidi wa wao wachezaji wote watatu. Mtuambie kwamba bwana huyu mchezaji watatu tuliwapa bure au labda ni vipi, kwa sababu Azizi naye alikuwa kwenye mkataba.
Hela yake
Kwa hiyo hata ukisikiliza anakuambia kwamba bwana kwenye uongozi wa Yanga wanajua zaidi kilichotokea. Kwa hiyo hichi kinachoenda kuna nili inaonekana kama vile ni makubaliano ya nje, labda kuna mikataba ambayo walisign wao na mchezaji, labda inakuwa kuna madai mengine, lakini kwa mujibu wa utaratibu inaonekana ni mchezaji ambaye alikuwa amesaini kwa kila kitu, amesajili upande wa Simba na kusaini upande wa Simba.
Wao na mchezaji. Sasa kwa kauli hiyo Mnenge, inakuwaje sasa Yanga wanaiattack Simba direct? Kumbe issue ni ya makubaliano ya wao na mchezaji. Kwa nini usipeleke kesi ya madai kama ulichokisema ni sahihi?
Ya kwa sasa hivi ujue ile kesi kwanza kuna shauri ambayo liko kule kwenye
Kama shauri lipo, kwa nini Yanga wanapata legitimacy ya kwenda kujadili kitu ambacho bado shauri lake linasikilizwa?
lipo na kinachoonekana ni kama vile walipewa nafasi wakajadiliane nje, baada ya pale warudi, lakini inaonekana hata huko nje labda inaonekana wanashindwa kuelewana au hakuna ambacho labda wamefikia muafaka.
Wakajadiliane nani na nani?
Yani wakajadiliane kwa maana kuna inawezekana ikawa pande mbili au pande mbili, kwa sababu kuna upande wa Yusufu, kuna pande tatu, kuna Yanga na Yusufu, kwa maana baadaye kuna Yanga na Fountain.
Maana ni Yanga peke yake na Yusuf Kagoma.
Kwa sababu ukisikiliza Yanga kuna sehemu wanawaambia Fountain mmekaa na hela zetu huko. Ushaona? Kwa hiyo ina maana kuna pande tatu ambazo zina hivi. Upande wa Simba wao watakuja kuhusika pale tu endapo mchezaji wao atasimama, kwa sababu Yusufu ni mchezaji wao. Atakapokuwa amesimamishwa, hajasimamishwa.
Na hajasimamishwa.
Atakapokuwa amesimamishwa au atakapokuwa Simba wameporwa pointi, hapo ndio upande wa Simba utaingia. Kwa hiyo upande wa Simba sasa hivi wanazungumza kwa maana kwa kuzungumza tu, unaona, lakini ile sio official kwa maana kama ya club kuzungumza kwamba bwana sisi tuna 1 2 3, kwa sababu Yusufu bado hajasimamishwa na amehusika katika michezo miwili, mmojawapo ni katika sehemu, katika mechi ambayo ni katika ile timu yake aliyokuwa ya msimu uliopita.
Okay. Kwa maana hiyo mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba Kagoma imekuwa ni hit of the town. Maana yake Kagoma kweli, Yanga mara wanasema aombe msamaha, mara wanataka hela zao, mara wanataka Simba apewe point. Huo msamaha ni kweli wanataka wewe msamaha au ni trick?
Last time nakumbuka nilikwambia kuhusu swala la mkataba la kuomba msamaha, na nikakwambia management au Yusufu kwa akili mpaka sasa hivi sidhani kama anaweza kuomba msamaha, kwa sababu ukimsikiliza Yusufu anakuambia inawezekana kweli nilisaini au nilisaini Yanga, nilisajili, nilisaini Yanga, lakini walienda nje ya makubaliano.
Tulizungumza.
Uje mimi na wewe tukikubaliana leo tunakutana saa 3 asubuhi, ukaja saa 4, una maana umeshakiuka makubaliano. Nataka tufuate kile tulichokuwa tumekubaliana. Kama hujafuata kilichokuwa tumekubaliana, labda niamue kutumia busara tu. Lakini kama nimeamua kusimamia msimamo wangu kwamba bwana tulikubaliana hivi, na hii limekuwa ni tatizo sugu kwa wakati mwingine, hata kwa vilabu vyetu huwa vinapenda wakati mwingine kuchukulia poa tu, kwa maana wanaweza kamua wakati wowote. Sasa shida kubwa iliyokuja kwa Yusufu wakati ule labda wao hawakuwa wametilia maanani hivyo, kaja mtu mwingine ambaye anamhitaji, ndio tatizo kubwa limekuja hapa. Lakini vinginevyo labda Yusufu asingekuwa anatakiwa na upande mwingine wote, ungeibuka mgogoro baina ya Yanga na Yusufu kwamba ingeanza madai. Sasa madai yamekuja kutolewa kushindikana kwa sababu Yusufu amepata sehemu nyingine ambako wamemtimizia alichokuwa anakihitaji. Naam.
Unahisi Yanga itafanikiwa kwa hizi mbio ilizonazo sasa? Maana kila wachambuzi kwa wasikiliza wanatoa views zao, ukisikiliza upande wa Fountain nao wanatoa view yao, na Yanga wenyewe ukiangalia mzani kwanza, nani huyo Yusufu anaonekana Yanga ndo wamemuuza kwenye karatasi. Yanga, mtazamaji, Yanga ndo wametoa hizo karatasi. Kwa hiyo watu wana sheria mbalimbali wanazipitia. Ukiangalia pale muuzaji ni Yanga.
Na Fountain ni mnunuzi wa mchezaji.
Mnunuzi.
Sasa kama Yanga wanataka kunyoosha kabisa, unafikiri uandaaji wa mkataba wenyewe ulikuwa sahihi? Wewe sio mwanasheria najua, lakini situation kama hiyo wewe unataka haki itendeke. Manake je, defamation za nyaraka zako zikakubeba kwenda kwenye hatima unayoitaka kwa namna hiyo?
Mimi mbali ya kwenda kwenye hizo information ambazo zinaonyesha Yanga ni kama vile muuzaji, kwa maana Singida ni mnunuzi, ambako ni tofauti, kwa maana kwamba Singida ndo alikuwa ni muuzaji, Yanga ni mnunuzi. Ya kwangu mimi, kwa kuwa ni jambo ambalo liko kwenye aneli, nashindwa kulizungumzia moja kwa moja, lakini ukiangalia hapo inaonekana kama vile kuna unajua mpaka mnapokuwa mnaenda kwenye press kama ile, kuna baadhi ya vitu mnatakiwa lazima muwe mmejiridhisha kwa 100%. Na yule Simon Patrick ni mwanasheria, kwa sababu kuna vitu vidogo dogo tu unaweza kukuta hata timu yako ikakutoa thamani, au kuna vitu ambavyo credit hata jamii tu ikapunguza thamani yako, kwa maana mpaka unaenda pale unatoa mkataba, unajua mkataba hukujipanga, inaonekana tayari watu wanaweza kaanza kukujaji kutokana na kile tu kilichopo hapa.
Kujipanga.
Ingewezekana kwa upande mwingine unaweza kusema sio issue kubwa, lakini vile vile ni issue kwa maana watu watakukisheria, kwa sababu tayari ushaonekana tayari hapa wewe una matatizo.
Kisheria ni issue.
Watu wanaweza kusema kwamba umefoji au labda umefanyaje, iko hivyo. Sasa ukiangalia kwa upande wa Yanga, kwa maana kuhusu swala la Yusufu, mimi naona tungepata upande wa tatu, kwa maana labda let's say leo hii tuka upande wa Yanga ukazungumzia swala la Azizi Andabwile walimpata vipi, inawezekana ikawa ni majibu tosha, kwa sababu ukizungumzia upande wa Singida wamekwambia walete na mkataba wa Azizi Andabwile na Nickson Kibabage, tunaweza kuwa tuna nafasi nzuri zaidi ya kulizungumzia hili swala. Sasa mimi ambacho najaribu kufikiria ambacho labda hakiweki wazi, je, Yanga kuna fedha ambazo walimpa Yusuf Kagoma labda kutokana kwamba bwana walikuwa hawajamalizia zingine zile ambazo wamekubaliana nje ya muda, akaona kwamba saini hukumu, inawezekana Yanga wakawa wanadai fedha hizo hapo, na hizo zinakuwa ni nje ya utaratibu. Sasa sijajua kama kisheria wanaweza kambana ili asitumikie Simba, kwa maana kwamba kuna fedha ambazo madai sasa hayo nje ya mkataba. Kwenye system Simba ni mfano wako vizuri, wako sawa sawa na wana haki ya kumtumia mchezaji na walioidhinisha timu. Ukiangalia TFF wao wamepitisha timu ambayo iliyomuuza na hiyo pia vile inathibitisha kwamba bwana Simba tumefanya nao biashara. Sasa upande wa Yanga kidogo bado kuna ukakasi, wao ndo wanajua nini kinaendelea na nini walifanya kwa wakati huo.
Na kwa mantiki hiyo, kama ndivyo, unafikiri Yanga wao kama club walikuwa kwenye position sahihi ya kulizungumza jambo ambalo bado liko kwenye mamlaka za mpira, au ni namna ambavyo wanahisi hawako kwenye utaratibu, so wanataka labda justification na busara itumike waweze kulipwa pesa zao, ila kwa issue ya mchezaji naona kama imekaa vigumu.
Yaani mimi binafsi yangu kwanza sidhani kama ilikuwa ni time sahihi ya watu wa Yanga kwenda kulizungumzia kwenye press au kwenye media, kwa sababu ile official, kwa maana hili jambo liko kwenye kamati. Na unakumbuka kuna kipindi ambako kulikuwa kuna sakata la Bernard Morrison lilikuwa linamhusisha marehemu Zakaria Hans Poppe, ambaye yeye alikuwa ni kama ni sehemu ya kamati, lakini alitoka nje kwenda kulizungumzia ile swala. Kwa hiyo alikutana na Lungu baada ya kulizungumzia ile swala. Sasa upande wa Yanga official sidhani kama ilikuwa ni time sahihi ya kwenda kulizungumzia hili jambo. Wangesubiri, kwa maana kama kamati kama itakuwa imeamua vile tofauti na wao ambavyo wametaka au wanahisi wameonewa, walikuwa na nafasi ya kwenda kama ni kulikatia rufaa au kwenda mbele zaidi. Kwa sasa hivi ni kama vile wanatoa pressure kwa maana kwenye kamati. Sasa kwenye kutoa pressure ujue kuna mambo mawili. Wakati mwingine ziamue vile ambavyo yeye.
Pressure kwa maana kwamba mamlaka ziamue kulingana na nyaraka walizozitoa.
Wakati mwingine ujue unapokuwa unatoa pressure unatakiwa uwe umejikamilisha 100%. Yaani kwa maana huko kwenye haki. Sasa pressure peke yake huwa haisaidii. Ujue pressure peke yake kwa maana unacho ujue Ali mjanja wakati mwingine anazungumzia ili ukiona hata anazungumzia hizi hela anazungumzia ni fedha za wanayanga. Yaani kwa maana anajaribu kupata backup ya washabiki zaidi au wanachama zaidi. Kwa hiyo mimi sidhani kama ilikuwa ni time sahihi kwa wanayanga ya viongozi, kwa maana viongozi unajua yule Simon ni kiongozi pia vile vile wa Yanga na Ali Kamwe kwenda kulizungumzia kwenye media hili jambo.
Okay, unafikiri mwisho wa jambo, mwisho wa siku, wewe kama mchambuzi umecheza mpira wenyewe, mwisho wa ngoma inaweza ikaishaje kulingana na analysis zote ambazo umezifanya kwa sakata lenyewe kama mchambuzi, kama Mtanzania wa kawaida, na nini afya ya mpira sasa wa Tanzania, ikiwa kama mchezaji anaweza akaenda kusaini sehemu fulani akaenda kucheza kwingine, au pia ukamsaini mchezaji ukadisclose mikataba, au pia ulimtaka mtu afu ukashindwa kutimiza, ulivyomwona ameenda kwingine unataka kuraise.
Yaani mimi kwa hichi ambacho kimetokea kwa Yusufu, wakati mwingine inakuwa ni jaribu, ni funzo kwa vilabu pia vile vile wajaribu. Jua wachezaji wetu wengi sana wamekuwa wakifanyiwa vitu kama hivi. Let's say kwa mfano mtu anawezekana akawa ameahidiwa fedha zake, hapewi kwa wakati, na ndio maana unaona sasa hivi kumekuwa kuna marungu ya timu nyingi sana za Tanzania. Yani kwa maana imekuwa kama vile ni mazoea. Unajua sasa hivi ni tofauti. Unajua zamani sisi kupewa unasajiliwa, unapewa hela leo, unaidiwa utapewa siku fulani, hupewi. Yani ile nafasi ya kwenda, yani ile kamati, sijui ile haki sijui za wachezaji, vile sputanza sijui nini na nini, kulikuwa hakuna. Sasa hii wakati mwingine ni funzo, kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi imekuwa teknolojia hali ya juu, kwa maana unapokuwa umemwahidi mtu kuna mikataba sijui kuna nini, kwa hiyo unatakiwa utimize kwa wakati. Na hata wachezaji pia wanatakiwa hivi vitu wao wanazingatia sana, ili kuepuka mambo ya kuna yani bwana, lese hii tunakubaliana leo, tumesaini leo hivi, ukishasikia yani kuwe kuna vifungu ambavyo vinakulizisha 100%, kwa maana ikifika mpaka tarehe fulani hamjatimiza, kweli na haki ya msingi kabisa ya kwenda kutafuta sehemu nyingine. Na inawezekana pia vile vile kile mlichokuwa mmenipa inawezekana vile kikao kimepotea, kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa mmefanyaje, mmevunja mkataba. Na mnapokuwa si obvious, unapokuwa umevunja mkataba wa makubaliano, wewe ndio umekuwa umekiuka makubaliano.
Tunapokwenda kumaliza, hauni kwamba maneno ya msemaji wa Simba ndo yanawachagiza Yanga kupata moto kama pilipili kwa ajili ya kwenda kufuatilia, kwa sababu mara nyingi amekuwa anawazodoa kwamba wameachwa solemba, yani kwamba wameachwa solemba, vitu kama hizo, mtu hamumtaki, kwani mnamfuatilia, vitu kama hizo. Na jana ameposti picha moja kwamba kuna jamaa kabomolewa komwe. Ameandika alichoandika, of course siwezi ku acknowledge nini ameandika. Huoni kwamba maneno kama hayo yanawachagiza Yanga kupata hasira, kama wanaonekana labda viongozi wake hawakuwa serious, yani hawakufuata hatua zote kuhakikisha mchezaji wana grab kupata hiyo deal ya mchezaji?
Tukitoka nje, ujue mimi naamini katika hilo kwamba bwana, haya maneno wakati mwingine huwa yanatia hasira na raha hizi timu. Ujue utengeneze au uzungumze kitu ambacho kitamkera mwenzio, ndo upande mwingine huwa wanaona raha. Wakizungumza kitu au kikitokea kitu ambacho kikukeri, bado inakuwa sio furaha yao. Kwa hichi ambacho labda kimekaa kikizungumzwa na msemaji wa Simba au kikiandikwa, kwa kiasi fulani inawezekana kikawa kinachangia, lakini sio 100% kusema kwamba hiyo ni sababu. Lakini mbali ya hivyo ni kwamba unawezekana ukawa unachukia, lakini je, ni kweli unawezekana ukawa una haki na huyo mtu au una sababu za kwenda kulalamika kweli hivyo? Mimi nadhani kitu kikubwa kwa hichi ninachokiona mwisho wake ni kwamba inawezekana tu ni watu watakaa kujadiliana kwamba bwana Lese, inawezekana wewe ulikuwa unadai kwa faida ya mchezaji na mpira kwa Watanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba ili wakati mwingine isije kutokea, kwa maana kwamba inawezekana Yanga wanadai fedha zao, labda kuna kiasi ambacho walimpa Yusufu, walipane tu ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu mimi naamini kabisa Yusufu ni mchezaji mzuri, na ukiangalia sehemu ambako anacheza yeye, Yanga wana wachezaji zaidi ya watatu, wana Haridi, wana huyu ambaye wametoa Singida kule, wana Jonas, wana Andabwile, watu ambao anacheza eneo hilo.
Mkude
Na sisemi kama Yusufu sio mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, unajua mpaka Yanga wamemhitaji, waliamini inawezekana Mudathiri haya pia lazima pale.
Na muda pia, kuna muda nazima pale.
Kwa hiyo waliamini kabisa ni mchezaji ambaye wanaweza kumtumia, wewe wana Duke Abuya naye pia anaweza kaingia pale, ingawa sio typical defensive midfielder. Lakini mimi naamini kwa walionao wachezaji walionao wanaweza kwenda nao, na mimi busara kubwa ni kwamba wakawa walimalize tu hili jambo, kwa maana kwamba kama kuna kiasi cha pesa ambacho walikuwa wamekitoa wapewe kiasi chao ili mambo mengine yaendelee.
Maumivu ya Yanga wanayoyapata kuhusu Kagoma, unafikiri ni revenge sahihi? Kwa sababu Simba walifanyiwa kitu kwa Chama. Simba hawakuwa tayari kumwachia Chama na Chama aliwalaghai akawaambia tuko pamoja, kumbe ameshasinya huko. Yanga wanakimbizana sana kiukweli.
Situation
Unafikiri ni mvutano wa hawa wakubwa kuhakikisha wanakomoana?
ya kukomoana siwezi kusema kama vile nikakataa kwenye swala la kukomoana, ujue liko pale pale. Yaani hivi vilabu miaka na miaka vimekuwa vikikomoana, wakati mwingine wakisajili mchezaji ambaye wewe wanaamini ulikuwa una shida naye au unamtaka, ndo raha ya upande mwingine. Kwa mfano ukizungumzia situation ya Chama, unaona Simba kwa wao wanasema kama vile walikuwa wameshakubaliana kwamba bwana wasiwe na Chama kwa msimu unaoanza, lakini ndani ya wao inawezekana wanajua kabisa inawezekana Chama walikuwa bado wanamhitaji, na washabiki pia inawezekana ilikuwa ni kipenzi chao. Pengine labda kutokana na scenario mbili tatu ambazo zimetokea hapa katikati, inawezekana labda kuna baadhi ya watu walikuwa wamelizika kwamba Chama sio sehemu ya Simba, lakini Chama still bado ni mchezaji mzuri na bado alikuwa anahitajika kwa upande wa Simba. Sasa ukiangalia kwa upande wa Yanga, wao walimchukua Chama na ilikuwa ni ndoto ya Engineer Hersi. Siku zote anasema kwamba nani hapendi kuona mchezaji Kama Chama. Kwa hiyo naamini kwa yale maneno mpaka leo amekuja kumchukua Chama. Kuna baadhi ya watu wa Simba waliumia kwa maana kwamba Clatous ameenda upande wa pili. Na wanakuambia wakati mwingine bora mchezaji wetu atoke Simba aende hata Azam au labda aende timu nyingine yote, lakini sio upande mwingine. Ndio maana wanawekeana vipengele vigumu sana. Leo hii unaona Faisal ana vifungu ambavyo vinamnyima yeye kwenda labda Simba, kwa sababu wanaamini mchezaji akienda upande mwingine kuna watu wataumia zaidi, tofauti na akienda upande labda wa Azam, akienda Singida. Kwa hiyo kuna tofauti kiasi hicho. Kwa hiyo hili linalotokea kwa Yusufu, hata upande wa Yanga wanakaa ile linaumiza, na ndio maana wamekuwa wakirudi mara kwa mara kwenye presi, wanadai haki itendeke. Nimemsikia jana ni mwanasheria wa Yanga anasema kamati imtangaze mchezaji kwamba huyu Mali ya Yanga.
kama ni mali ya Yanga. Sasa hiyo kamati au
Sasa hiyo ni jambo wakati mwingine kwa maana ya mwanasheria inakuwa ni jambo gumu, kwa sababu unaona kabisa mchezaji ambaye system imempitisha upande wa Simba, alafu leo useme hoja mtangaze upande wa Yanga, ni jambo ambalo unaona haliwezi, yani kikweli haliwezi likatokea, na itakuwa ni moja ya maajabu ya dunia kama ikitokea leo hii kamati ikamtangaza huyu ni mchezaji wa Yanga na leo hii tena akaanza kutumikia Yanga. Sidhani kama inaweza ikatokea hili jambo.
Naam, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni mchambuzi wetu Athman Mnenge. Tumeangazia kuhusu Kagoma. Kagoma ngoma bado mbichi, na tunaamini kwamba mwisho wa siku, yani ngoma ikilia sana ti, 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 mwisho wa siku tu itapasuka. Tusubiri inapasuka upande gani? Inapasuka kijani, inapasuka nyekundu huku, au Kagoma mwenyewe hali inakuwa ni tofauti. Sisi ni watu wakati tu, hatuko upande wote, lakini ni kujadili kujua mustakabali wa mambo kuhusu mambo ya mpira. Hii ni BMTV Tanzania. Umefanya vizuri kutufuatilia. Tupate pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Mimi ni Peter Luse, alikuwepo Mnenge. Chao.